Leo tarehe 3 mwezi wa kwanza tutakabidhiwa mkataba, lakini tushaanza taratibu zote za kuleta material site. Kama mlivyoona kuna tayari waya zimefika pale, tunaendelea na sehemu zingine kuwasha umeme. Kandarasi ambaye anatekeleza mradi huu tunatarajia ifikapo mwezi wa 4 tarehe 4 taratibu zote za manunuzi tutakuwa tumezikamilisha katika kutekeleza mradi huu. Wakati tunaendelea kufanya taratibu za manunuzi, nikuhakikishie Mheshimiwa Spika na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, hatutasimama na shughuli zetu za ujenzi. Tutakuwa tunaendelea na taratibu za kununua material na mafundi wetu watakuwa wanaendelea na kazi za site kama mnavyowaona. Mafundi wetu wamefika kabla wiki moja kabla hapa, wameendelea na kazi ili kuonyesha umuhimu wa kuisapoti serikali yetu na juhudi zake inazofanya kuletea wananchi umeme. Wetu kwa mkataba ambao tunapewa katika mradi huu, mkataba wetu ni wa miezi 18, yaani mwaka mmoja na miezi 6. Lakini katika mpango kazi huu tulioupanga, tunatarajia ndani ya mwaka mmoja tuwe tumekamilisha mradi huu. Yaani ifikapo mwezi wa 12 mwaka 2023 tuwe tumewasha vitongoji vyote 59 na transformer zote 61 zikiwa zinawaka na zaidi ya wateja 3,000 wakipata umeme katika mkoa wa Mbeya. Hatutaondoka site, tutahakikisha kwamba kila mwananchi kama ana tatizo, mafundi wetu wataendelea kuwepo hapa mpaka mwezi wa 6 mwaka 2024, ndipo tutakapokabidhi mradi rasmi na kuondoka eneo la site. Tunatekeleza mradi huu, sisi hatutakuja na kibarua yoyote kutoka sehemu nyingine yoyote. Vibarua wote tutachukua katika kila kata ambayo tutakuwa tunafanya kazi. Hili ni kuhakikisha azma ya serikali, kila mradi unatoa ajira kwa wananchi mbali na kunufaika na huduma ya umeme.
Leo hii tunashuhudia huu mradi ambao kata zetu za pembezoni, sawa, zote zinafikiwa kwa pakubwa. Tatizo haliishi kabisa, lakini pakubwa, na serikali yetu sikivu. Leo hii mmesikia hapa mabilioni yameletwa ili kukamilisha azma hiyo, kwamba na sisi tupate umeme, lakini kwa kuwa tumepakana na wenzetu ambao wanalipa 27,000 na sisi tulipe 27,000. Hebu mpigieni makofi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa leo hapa mmemsikia mkurugenzi mtendaji wa REA amesema kwamba yeye amesikia waliosema waheshimiwa wabunge ya kueleza maeneo ambayo bado yana changamoto ambayo hayajatajwa kwenye mradi huu ambao siku ya leo hapa unazinduliwa kwa mkoa mzima. Lakini yale maeneo ambayo yako pembezoni tungeomba miafikie, kwa maana ya kwamba huu umeme usije kaonekana tumeenda kilomita 2 lakini moja ilibaki kwa sababu hela tumekuta kuna umeme. Zile kilomita zinazobaki hela zielekee Mwakibete, na zile zinazobaki Mwakibete zielekee Ilomba, na zinazobaki Ilomba zielekee sehemu nyingine, maeneo ambayo yote yako katika mpaka, kwa maana ya kwamba yako pembezoni ya mji. Hilo ndo tulikuwa tunaliomba, na nimesema niseme leo ili na mkandarasi awe amesikia kwamba huenda kukawa na mabadiliko ya maeneo yake ya kufanyia kazi kwa sababu ya hayo mazingira, kwamba mmefanya hiyo sehemu. Katika yale maelekezo uliyompa, hilo pia liwe mojawapo, kuto kuyapita hayo maeneo yanayotoa huduma hizo za elimu, kwa mfano shule za msingi, shule za sekondari, halafu na maeneo ambayo tunaenda huko kwa ajili ya kujitibu tukiwa na changamoto, au maeneo yanayotoa huduma za afya, tunaomba muendelee kuyapa kipaumbele.